Hali gani msikilizaji wa VamTv Online, karibu katika wasaa wa simulizi, na mimi ninayekualika ni Mr. King Vam, kuwa nami mwanzo mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kusubscribe, kulike na kukomenti, kutoa maoni, kuhakikisha tunakuwa wote mwanzo mwisho. Simulizi yetu inaitwa Alinikataa akijua ni maskini, lakini rafiki yake akanikubali bila kujua mimi ni bilionea. Bana, tunaanza namna hii katika simulizi yetu episode ya kwanza. Kubwa ni kulike na kutoa maoni yako, kisha share na marafiki, tuwe jamii moja. Ah, Malkia Skola, yani kila nikikuona nahisi moyo wangu unasuzika kabisa yani. Kwanza nikuamkie, vipi mambo mlembo? Beauty alimsalimia Skola kwa uchangamfu sana asubuhi hiyo, wakati Skola akiwa ameongozana na rafiki yake aliyeitwa Femi. Sikia Beauty, usiniharibie siku tafadhali, unanisikia? Alisema Skola huku akiwa amebadilika sura yake ghafla. Skola, na wewe kipi cha kukasirisha? Mbona Beauty amekusalimia tu vizuri kwa uchangamfu? Femi alimuuliza Skola. Sasa ananiita mrembo, mimi ni mrembo wake au akiniangalia nina hadhi naye? Shobo tu mwanaume huyu, alisema Skola huku akitoa msonyo mkali kwa Beauty. Akabaki anacheka tu. Jamani, Beauty ni mwanaume. Haya, ndio hiyo bilioni. Sasa tuendelee. Acha kucheka cheka kama maraya aliyeona bia ndio nishakunywa mazoea na mimi sitaki, Skola alimwambia huyo mwanaume anayeitwa Beauty. Lakini Skola, mbona sio ni kosa la Beauty? Femi alizidi kuhoji. Yaani Femi, hakuna mkaka aliyenitoka rohoni kama huyu, alisema Skola huku akimtizama Beauty kwa dharau. Kwani Femi alizidi kuhoji. Basi tu, yani simpendi, simpendi, alisema Skola kumfanya Femi ashangae. Makubwa haya, yani unamchukia mtu bila sababu. Haya mwaya Beauty, we endelea zako kupalilia maua, sisi acha tuingie ofisini. Femi alimwaga Beauty ambaye alikuwa kaduaa tu akimtazama Skola. Basi wakaingia ofisini, Beauty akawa anaendelea kupalilia maua nje ya ofisi hiyo. Tangu Skola amshushue Beauty, kijana huyo alitoka mazoea na Skola, kisha akahamishia upendo wake kwa Femi. Mapenzi kati yake na Femi yakawa ya moto, wakabadilishana mpaka namba za simu. Asubuhi moja Beauty alishtuka usingizini baada ya kusikia miito ya simu yake iliyo. Alinyosha mkono mpaka simu ilipo na kuona anayempigia ni Femi. Alipoona ni Femi akamwambia, umeamkaje Beauty? Bye wangu. Femi alimsalimia Beauty salamu tu dia. Vipi wewe Beauty? Aliuliza. Mimi nimeamka salama. Mbona umechelewa kazini mpaka saizi? Yani bosi huku pamoja na wafanyakazi wengine wanakusakama, hasa Skola, kwamba eti ushalewa kazi, na Skola anachochea eti ufukuzwe kazi, aweke kija kazi mwingine ili ushike adabu. Femi alimwambia Beauty, acha nioge nije mama. Beauty alijibu kisha akakata simu. Aliingia bafuni kwake na kuoga vizuri kwenye bomba la shawa. Alipotoka bafuni akapigilia suti yake safi ambayo hata bosi wake hana. Hakutaka kuvaa yale masembele yake aliyozoea kwenda nayo ofisini siku hiyo. Je, itakuwaje Femi na Skola wakimuona Beauty katika muonekano huo mpya? Hakikisha unakuwa nami katika sehemu inayofuata. Ebana, hii hadithi ni kutoka kwa Hadithi za Mkatiri. Kama unaweza kumfollow pale Facebook. Kubwa sina mbambamba, Ungana nami katika kipande kinachofuata. Shukran.